Ndugu mwenyekiti, asante kwa ajili ya nafasi hii. Majina yangu ni Askofu Mkuu Peter Konki, Askofu Mkuu wa Kanisa la Elim Pentecost Tanzania na mwenyekiti mstaafu wa CPCT. Nitatumia dakika chache, lakini nitashukuru sana kwa nafasi hii. Yale ambayo kwangu ninaleta kwenye pendekezo ni kuhusu nafasi hizi ambazo zinatajwa, nafasi ya mkurugenzi wa uchaguzi. Kutokana na utumishi wa umma, ni muhimu sana mkurugenzi wa uchaguzi aendelee kuteuliwa kutoka miongoni mwa watumishi wa umma kama ilivyobainishwa kwenye kifungu cha 18(1) na 2d cha mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu zifuatazo. Unyeti wa kazi ya uchaguzi kwa sababu unabeba usalama wa nchi. Hivyo ukileta mtu ambaye hana miiko ya utumishi wa umma ambayo ndio msingi wa uwajibikaji, anaweza kuingiza nchi kwenye machafuko. Aidha, mtu aliyeko ndani ya utumishi wa umma kuna namna ambavyo taarifa zake za utendaji wake uko bayana zaidi ukilinganisha na mtu ambaye yuko nje ya utumishi wa umma. Hakuna madhara yoyote kwa mkurugenzi wa uchaguzi kutoka kwenye utumishi wa umma kwa sababu mchakato wa upatikanaji wa utumishi wa umma ambao mkurugenzi anatokana na mchakato huo haujawahi kutiliwa mashaka. Utumishi wa umma ni wigo mpana ambao unajumuisha ofisi zote zinazohusiana na umma ikiwemo vyama vya siasa. Aidha, utumishi wa umma ndio hao hao ambao wamekuwa wakishiriki shughuli mbalimbali za serikali pia. Kisha kuwa mtumishi mwandamizi unakuwa na uelewa mpana wa mambo mengi, na ikumbukwe kuwa utumishi wa umma ni tofauti na wa serikali. Utumishi wa umma na utumishi wa serikali. Pamoja na kwamba mkurugenzi wa uchaguzi anatokana na utumishi wa umma, bado kifungu cha 18(1) cha mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kimeweka sharti kwamba lazima apendekezwe na tume, jambo ambalo linaendelea kudhihirisha uhuru wa tume. Mwenyekiti na makamu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wasipitie kwenye utaratibu wa usaili unaoainishwa kwenye kifungu cha 9 cha mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.